Nichukue nafasi hii kwa niaba yenu wananchi wenzangu wa kata ya Mwamashimba kuishukuru sana serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imetuletea fedha shilingi bilioni 1 na milioni 300 ili tupate mradi wa maji kwenye kata yetu. Mradi huu wa maji utakapokamilika, watu wa Ikungulyasubi mtakuwa na vituo vya kuchotea maji, watu wa Buyubi mtakuwa na vituo vyenu vya kuchotea maji, watu wa Dodoma mtakuwa na vituo vyenu vya kuchotea maji. Lakini sio vituo hivyo tu 15 tunavyovitaja hapa. Buyubi oye! Inaruhusiwa pia wewe mwananchi binafsi mwenye uwezo kuvuta maji pale nyumbani kwako, maji yakaja kwenye kiwanja chako, si ndio hivyo injinia? Buyubi oye! Yaani tunaanza na sisi kufanana na watu wa mji wa Maswa, wenyewe hawana vituo vya kuchotea maji, lakini maji anachota hapo kwenye nyumba yake. Na sisi mradi huu utatuwezesha kuvuta maji kwenye nyumba zetu ili tuwe na maji hapo hapo nyumbani. Watoto wetu wa kike na watoto wadogo na hasa wanawake wasianze kutoboka toboka tena kichwani na ndoo, sijui kuyatoa wapi huko mbali. Tuwasaidie mama zetu hawa, wametusaidia kuchota maji miaka mingi. Mama Samia amedhamiria kuwatua ndoo akina mama kichwani. Haya ndiyo mambo tunayoyazungumza hapa. Buyubi oye! Sasa nyinyi wanaume wenzangu, jitayarisheni. Mradi huu ukikamilika, unakamilika mwezi wa pili tu mwakani. Ukikamilika, nyinyi wanaume wenye vipesa, wanaume oye! Nyinyi wanaume wenye hela, vuteni maji kwenye nyumba zenu.
Si kumshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametuletea miradi mingi sana tangu 21 mpaka sasa. Naomba wazazi wangu, rais wetu tumpigie makofi. Haijawahi kutokea tangu nchi ipate uhuru kata ya Mwamashimba kupata mafedha mengi kiasi hiki. Ukizunguka pale unashangaa kuona kwa nini kuna jambo linafanyika kubwa kiasi hiki. Hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Mashimba Ndaki, jembe kweli kweli, anasukuma miradi kata ya Mwamashimba.